Zoezi ambalo tunalifanya kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaleta mabadiliko kidogo katika huu mnyororo wa thamani wa ukaushaji wa dagaa, kwa sababu dagaa ni sekta kubwa, sekta muhimu kwa Zanzibar, hakuna anayepinga na hata Mheshimiwa Rais mwenyewe analijua hilo. Kwa hiyo ndio maana anaelekeza nguvu nyingi, vile vile anatuongoza kuelekeza nguvu katika mambo haya ili kusaidia sekta iende vizuri. Ni kwa muda mrefu sana ving'amuzi vyetu na ndoo zetu ni za plastiki na mabati, lakini sote tunajua kwa sababu ina athari ya kiafya baadaye inakuta. Sasa ndoo ya plastiki na chupa ya plastiki ni hicho hicho, ni plastiki tu. Kwa kuna uwezekano wa plastiki kuingia katika chakula ikamwendea binadamu ikaanza kumwathiri. Sasa ukitafuna unatafuna dagaa na plastiki pia unatia mdomoni. Unaweza kutumia kidogo kidogo, inajikusanya, baada ya siku inakuja inasababisha athari nyingine. Umezungumza king'amuzi cha bati ambao inasababisha kutu. Kwa hiyo maisha ya uvumbuzi ndio yako hivyo, na siku zote uvumbuzi mzuri ni ule ambao unaweza kuvumbua kitu ambacho ndani ya jamii yale material yanapatikana. Kwa hiyo maana inapunguza hata gharama nyingine. Kwa mfano kama plastic ndoo inachukua muda sio ya mwezi mmoja ishaharibika, kama hii inaweza kukaa muda mwaka mmoja, maana usha save kitu kikubwa sana hapo. Kwa ile fedha inakuwa kidogo na inakuwa save. Kwa hiyo watu kwa tuna hili na tunashukuru, tukasema tufanye pilot kwanza na nyinyi tuanze zoezi, tutakuwa tunafanya monitoring kama zungumza nani mtafiti, tutakuwa tunachukua taarifa, halafu zile zitatuambia kumbe hichi kitu ni kizuri, sasa kiingizwe katika mfumo watu waanze.
Sisi tumefanya utafiti tukatafuta namna gani tunaweza tukalipunguza, mwanzo kulipunguza hili tatizo la athari ya plastiki na athari ya mabati ya kuezekea. Ndio hapo tulipokuja na idea kwamba je, tukitumia aluminium itakuwaje? Tulifanya kwa hatua mbili. Hatua ya mwanzo tulichukua aluminium material tukaenda tukapeleka TBS, aina mbili, zile za matundu zile na zile za pleni za kawaida kama hizo hapo. Tukaenda tukapeleka TBS tukawaambia tunataka kutumia vifaa nini material hii kwa ajili ya kutengenezea vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya kuchemshia dagaa. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuangalie ubora wake, uzima wake na je, athari yake itakuwaje? Kwa hiyo wakatuletea majibu, wakatuambia kwamba kwa kazi mliokuwa mnaitegemea kuifanya kwa ajili ya kwa ajili ya hizi material haina tatizo, lakini sasa inabidi lazima mchukue muda kwa ajili ya kurekodi matokeo ambayo yanatokezea wakati zinapoanza kutumika. Kama kutakuwa kuna athari ambazo zimejitokeza, tunaweza tukaja tukazifanyia kazi tena. Kwa maana hiyo ndo tukaja na hilo wazo kwamba tutafute hizo aluminium tuzitengeneze vifaa then tuwakabidhi nyinyi wajasiriamali ambao mtazifanyia kazi. Tukisha kupata result zetu tutajua hatua za mbele za kuendeleza. Tumedesign ving'amuzi na ndoo kwa ajili ya kuchemshia, lakini sasa maoni yatatoka kwenu. Hizi design ambazo tumezi design sisi. Tuna madodoso ambayo tunataka kuja kuyajaza. Kwa hiyo tutapita muda baada ya muda kuja kufuatilia. Maoni yenu mtakayoyatoa ndiyo atafanya hii kazi iendelee vizuri, na halafu maoni yenu ndiyo atakayosaidia kupelekea kwenye mwamko kwenye serikali kusema kwamba sasa hivi wajasiriamali waachane na ndoo za plastiki, lakini watafute mbadala kama hizi za aluminium, kwa sababu plastiki athari zake zitajulikana.
Siku nyingi tunatumia hizi plastiki, na ukiacha serikali, kwa sababu dagaa yetu sisi kuna watu tofauti tofauti wageni na wanakuja hususan soko letu la Ngalawa, lakini wanapokuja mara moja aliwahi kuja akakataza, asema hizi sita kutumia hizi plastiki sita kutumia, kwa sababu alitaka tumuoneshe tunafanyaje, mpaka alikuwa limeshakauka. Tukamuonesha zile posti, lakini kwenye zile plastiki akatuambia hizi fanyeni mbadala mwingine. Kwa hiyo tunashukuru kwanza kuliona hili jambo na likafanywa mbadala. Asante, Allah kulipeni kila la kheri. Na ikiwezekana hili jambo kama itakuwa ni endelevu, kwa ni jambo moja ambalo mmeanzisha jambo lililokuwa zuri na ujira uko kwa Allah.